BRELA, naendaje kwa afisa biashara manispaa ya Kinondoni, inakuwaje niende TBS, inakuwaje niende TMDA? Sasa yote haya hawa watakuwa ni sehemu moja hiyo hiyo. Utafungua biashara yako, utaanza biashara yako, utapewa maelezo mazuri ili uweze kufanikiwa katika shughuli zako za kila siku. Nachosema ni kwamba kila changamoto ambayo inakuhitaji uweze kuitatua ndani ya serikali, sisi tutakuwepo kukusikiliza na idara zote za manispaa zitakuwepo pale, kuanzia maendeleo ya jamii, una kikundi nini, vijana, kina mama wenye ulemavu, mtaka kufungua vikundi, maendeleo ya jamii atakuwa iko pale.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndio ambaye atakuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa One Stop Jawabu wilaya ya Kinondoni. Hii ina maana kwamba watu wote katika mkoa wa Mheshimiwa Amos Makalla watakaribishwa kuja kuhudumiwa kwenye One Stop Jawabu, kwa sababu taasisi zile ni taasisi za kitaifa, si kwamba utoke Kinondoni peke yake. Ni maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye mwenyewe atakuja kuzindua wiki nzima hii ya mwisho wa mwaka. Tumalize changamoto hizi. Leo tu nimepigiwa simu na mtu mmoja anasema kwamba hivi nafunguaje kampuni? Inakuwaje kufungua kampuni? Napataje leseni ya kuanzisha biashara? Inakuwa kuwaje? Naendaje BRELA? Naendaje kwa afisa biashara manispaa ya Kinondoni? Inakuwaje niende TBS? Inakuwaje niende TMDA? Sasa yote haya hawa watakuwa ni sehemu moja hiyo hiyo. Utafungua biashara yako, utaanza biashara yako, utapewa maelezo mazuri ili uweze kufanikiwa katika shughuli zako za kila siku. Nachosema ni kwamba kila changamoto ambayo inakuhitaji uweze kuitatua ndani ya serikali, sisi tutakuwepo kukusikiliza na idara zote za manispaa zitakuwepo pale, kuanzia maendeleo ya jamii, una kikundi nini, vijana, kina mama wenye ulemavu, mtaka kufungua vikundi, maendeleo ya jamii atakuwa iko pale. Yawezekana unataka sijui kupata kitambulisho cha NIDA, watakuwa pale, au kupata namba ya NIDA. Sasa hii namba ya NIDA ile, hata kama una kitambulisho, ni ya muhimu sana kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Maliza mwaka huu katika serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sisi Kinondoni kushughulika na changamoto yako na kuitatua. Tunasema kwamba huduma za kiserikali sehemu moja wakati mmoja tutakuhudumia. Mimi na viongozi wenzangu wote wa wilaya, kuanzia mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mstahiki Meya Songolo Mnyonge, waheshimiwa madiwani wote, katibu tawala wilaya Stella Msofe, mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kinondoni, wote watakuwepo, tutaweza kukuhudumia wewe mwananchi wetu. Nimezungumza hapo pia, tutakuwa na uangaliaji wa afya kwa wananchi wetu ambao watakuja pale. Tutapima kwa kawaida bila malipo yoyote, si mambo ya pressure, kisukari na mambo kama hayo. Lakini pia tutakuwa na uangalizi maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia ile saratani ya matiti kwa kina mama. Kwa hiyo nawakaribisha kina mama wote ili tuweze kuangalia changamoto zao za afya, na baadhi ya siku zingine tutatangaza rasmi, tutakuwa na madaktari bingwa ambao wataangalia magonjwa yale ya uzazi kwa upande wa kina mama. Lakini kwa kuanzia tutaanza na kuangalia saratani ya matiti kwa kina mama na kutoa njia sahihi kwa wao kuweza kupata huduma ya serikali. Labda nizungumze tu kwamba
Mimi jina langu naitwa Zakaria Ernesti na namwakilisha meneja wa mamlaka mapato mkoa wa Kinondoni ambaye alipashwa awepo hapa, lakini lengo ni lile lile ambalo amelizungumza mkuu wa wilaya, vyombo vyote ameviita hapa, na Kinondoni iko chini ya mkuu wa wilaya huyu ambaye mmemuona wenyewe, na sisi kwa shughuli hii ambayo ameitangaza ni sehemu. Kwa hiyo tutakuwa na banda letu pale, kila kitu kitafanyika pale. Wale wanaohitaji tini zitakuwepo pale na zinatolewa bure. Wanaoanzisha biashara wanataka namna gani wanaweza kujiunga katika shughuli za mamlaka ya mapato, wote watafanikiwa mahali pale. Najua wengi mamlaka zilipo, ofisi zilipo ni mbali, lakini tunawaletea ofisi karibu kabisa, tunawaletea huduma karibu kabisa. Watakuwepo watu kutosha, na kuna wengine wana maswali kwa sababu ni si wengi wanaweza kupata majibu ya mara moja. Pale watapata majibu ya mara moja kwa sababu maofisa wote watakuwepo pale na kila jibu litapatikana pale. Kuna wengine wana shida namna ya kupeleka taarifa zao mamlaka ya mapato, wanashindwa, mitandao inawasumbua, pale kutakuwa na majibu ya kutosha. Tunawakaribisha na wala msije mkafikiri kule ni sehemu ya kutishana. Hapana, ni sehemu ya kupata huduma, tena huduma muhimu ya kuweza kuisogeza wilaya yetu mbele zaidi.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.